Mimi kwa kuongezea mengi tuliyaongea jana, na napenda kuongea zaidi kwa wananchi ndio message iende vizuri, lakini kwa sababu waandishi wa habari mmeitisha hii press conference, lazima pia tuongee ndio mkuwe na maneno ya kuwapatia. Kando na Mheshimiwa Governor Dan vile ameongea, ningependa kusema kura za Kalonzo si za Wakamba peke yake. Kalonzo is a national leader, he's a peacemaker. Mmeona ile kazi amefanyia taifa la Kenya, South Sudan, kila mahali. ICC pia alienda kujaribu kusaidia Mheshimiwa Rais wakati mmoja. Kura za Kalonzo ni over 3.5 million. Kura za Sonko Kenya mzima si mingi, lakini ni kama 1.1, 1.2 mpaka 1.5. Jalizia kwa debi ya Kalonzo almost 5 million. Mimi ningependa hivi, Raila Odinga, you are the next president, there is no doubt about it. Wewe utakuwa rais, na si ati sisi tunakuchukia, tunakupenda sana, na wewe ndio kiongozi wetu wa Azimio, tunakupatia heshima ya juu sana. Kitu ile iko na shida kwa hiyo secretariat yako ni wale wamekuzunguka. Hatuna shida na wewe kabisa, na kuna history mbaya. Mimi nimekuwa mbunge, nimekuwa senator, nimekuwa governor kabla ning'olewe, so kidogo niko na experience kidogo ya siasa kulingana na hizi viti ambazo nimezikalia. Na mimi ningependa kusema nilikuwa mwana ODM nikisimama kama mbunge wa Makadara. Kwanza ODM life member. Na nilienda kumsihi Mheshimiwa Raila nyumbani kwake, marehemu kijana wake Fidel na mama Aida wakinisaidia. Nikamwomba baba, tafadhali mimi niende nomination na Reuben Ndolo. Akaniambia hapana, watu wamekataa, watu wangu. Nini ilifanyika? Niliangusha ODM, niliangusha PNU, nikabeba kiti ya Makadara. Hiyo mimi naambia tu through experience kidogo ya siasa. Turudi nyuma 2007. Kila mtu ako na uhuru wake wa kutetea kiongozi wake. Ndiyo katiba ya Kenya inasema. Si ati sisi kutetea Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na akijitetea mnamuita watermelon. Na hiyo ndio shida ilifanyika 2007. Kalonzo akitetea interest zake za kikatiba kwa mrengo ule ulikuwa wakamwita watermelon. Kalonzo alipotoka kwenda kutafuta Kibaki, nini ilifanyika? Nani alichukua serikali? Kibaki. Nani alikuwa vice president? Kalonzo. So this should be a warning, muangalie dynamics za siasa za nchi. Msijifanye mnajua na madegree na masijui PhD sijui na manini. Sisi na tuko na ujuaji wetu kidogo, na ambaye naomba Mheshimiwa Raila usikize. Hao watu kwa boardroom wanakupoteza. Wewe chukua deputy president wako hapa, mtangaze leo, sisi sote tuimbe Raila tosha, na utakuwa rais, utaapishwa na utakuwa next president, na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka atakuwa deputy president wako. Yale mengine ningependa kuyasema kuhusu siasa ya Mombasa, sisi tutafanya siasa ya amani. Mliona yale matusi yametupwa kwa party leader wetu sababu yangu, akiambiwa njoo usimame Mombasa. Sisi kichama hiyo tunasema ni matusi, hatutakubali. Bali mimi naomba viongozi wetu tukue calm, tusijibu matusi na matusi. Sisi tujibu matusi na maendeleo mabaya yale mafanyika na wale watu ambao wako uongozini Mombasa sasa. Ugatuzi kwa na miaka 10. Tumekuwa na maseneta wawili Mombasa kwa hii miaka 10. Kufikia leo shida ya maji Mombasa tuko nayo, wanachukua maji Mzima Springs, sijui Bachuma, sijui Marere River, na tumezungukwa na Indian Ocean. Bado kuna shida ya maji Mombasa. Na sisi tunasema na Wiper na serikali ya Azimio ikiingia siku za kwanza 100, tutaleta process inaitwa desalination, kupurify maji ya bahari tuweke kwa mifereji ya wapwani. Already kuna kampuni inaitwa Aqua Swiss kule Uswiz, kulikuwa na hiyo na haihitaji pesa ya county. Kuna funding ya World Bank, kuna funding ya African Development Bank. Hawa ndio watu tutakaa nao chini tuhakikishe shida ya maji Mombasa inaisha. Mombasa crime rate is very high. Mimi nashangaa viongozi jana wameita watu kwa manyumba yao wanawapea 500 500. Baada ya hapo maduka Mwembe Tayari imeporwa, wana biashara wameporwa jana Mombasa yote, kwa sababu watu wameungana 500 500 ku create fear. Sisi hatuogopi. Sisi tumeishi hiyo Mombasa, wengine wetu tumezaliwa Mombasa, tunaelewa siasa ya Mombasa. Hiyo 500 500 mnaipeana sasa, hii miaka 5 mmekuwa kwa uongozi ama miaka 10, kwa nini hamkuwafanyia vijana wa Mombasa maendeleo kugeuza maisha yao? Mombasa kuna vijana wanajiita Wakali Kwanza, wako na mapanga. Si mwaite hawa vijana. Vijana wanaiba, vijana wanakatakata watu kwa sababu ya ukosefu wa kazi, sababu hawana pesa ya kusomesha watoto yao, hawana pesa ya kulisha mabibi zao. Sisi ndani ya uongozi wetu ya Wiper tutaita hawa vijana vile tulifanya Nairobi siku zetu za kwanza kwa siasa. Vijana walikuwa na AK47, ma G3, mabunduki, wakiua watu, wakikatakata watu, wakinyang'anya watu magari, wakiwafanyia watu marobbery. Hiyo nini ilifanyika after mimi kuwa uongozini? Crime rate Nairobi ilishuka. Hawa vijana tuliwanyang'anya bunduki zote, tukawapea kitu inaitwa amnesty, tukawapea mabiashara.
Tukawaingiza kwa serikali ya county, wengine tukawaingiza Sonko Rescue Team, wizi ikapungua Nairobi. Kwa hivyo hawa vijana Wakali Kwanza wenye kukatakata watu na mapanga, kwanza ningependa kujua wale wanawakata bado ni mama zao, dada zao, ni ndugu zetu. Hatutakubali hiyo maneno. Tutawaita, tutawatafuta viongozi wao, tukae nao chini, tuwanyang'anye mapanga, tuwapatie pesa ya biashara, tuempower maisha yao. Niko na hakika akiweka pesa kwa mfuko yake na mfuko wa bibi yake, hautasikia Wakali Kwanza tena Mombasa.
Yes.
Hiyo 500 500 ilipeanwa jana ilikuwa wapi wakati Al-Shabaab waliattack kanisa kule Likoni? Wamama wakapigwa marisasi. Nilitoka Nairobi kuchukua wamama, nikawapeleka Kijabe, tukawatoa hiyo marisasi. Vijana wadogo wakakosa wazazi, wakakuwa mayatima. Nimekaa nao mwaka wa 8 sasa kwa nyumba yangu. Wapi hawa hizo pesa kusaidia hiyo watoto? Hiyo 500 500 ilikuwa wapi wakati tulihubiri peace, wakati MRC walikuwa wanasema pwani si Kenya? Hiyo wakati watoto wao, bibi zao wakawekwa korokoroni Shimo la Tewa. Hawa tu viongozi wanapeana 500 jana ndio wali incite viongozi wa MRC, wakawacha wakalanguish jela. Tulikuja tukawatoa, tukafanya peace agreement. Kutoka hiyo wakati nikiwa mbunge mpaka leo hujasikia ati mtu amekatwa katwa, mtu wa bara na mtu wa pwani. Hiyo siasa iliisha. Hiyo ndio uongozi ambao tunataka hiyo pesa ifanye, kwa sababu narejelea tena, hawa viongozi wa MRC watoto wao walikuwa wameshikwa, bibi zao wakawa wamewekwa jela, ndio mabwana zao wengine wao walikuwa wanatafutwa. Kulitakana zaidi ya shilingi milioni 100, na si pesa cash, mali yao waweke kotini, hawa wa MRC wakombolewa, ambao wengi wao walikuwa ni Mijikenda. Nini nilifanya? Nilitoka Nairobi na mali yangu, nikaweka titles worth 120 million kotini na nikawakomboa na nikawatoa watoto wote wale walikuwa jela. Hii pesa yao ilikuwa wapi hii miaka yote? Kufikia leo Mombasa bado kuna ukosefu ya kazi, mateja wamejaa kila mahali. Hawa mateja bado ni watoto yao, bado ni watoto yetu, bado ni relatives wetu. Kwa nini hawatoi mateja kwa barabara? Kwa sababu masupplier wa dawa za kulevya tu mateja ni makastoma wakubwa kwa hawa viongozi wa Mombasa. So sisi tunasema hivi kwa uongozi wetu, tunaenda kuweka rehabilitation center kwa kila county. Tutachukua kwa sub county, tutachukua mateja wote tuwapeleke rehabilitation center, tuweke madaktari wapewe dawa. Hiyo system ya madawa kulevya kwa system yao tutoe yote. Baada ya hapo tunawa recruit kama wafanyikazi wa county. Baada ya hapo tutaleta miswada ndani ya bunge na ndugu zetu MCAs tukishirikiana na Mheshimiwa Mbogo, tuhakikishe tunawapatia pesa ya kufanya biashara, kuempower mayouth wetu wote wa Mombasa County. Tumeona corona imeleta umaskini sana kila mahali nchi yetu ya Kenya. Siku zangu za kwanza Nairobi, vile nilifanya, niliwaivia kodi za kaunti maskini wote, vioski zote ndani ya mitaa, maduka yote ndani ya mitaa, ma wholesale, mabars, kila kitu biashara, tunaenda ku reduce taxes, levies za county government, watalipa half by 50% kuliko ile ya juu imewekwa saa hizi. Wale maskini wote hawatalipa tax for the next 3 years.
Very good.
Kwa sababu shida ya umaskini, poverty ni kubwa kila mahali Kenya, na Mombasa ni kubwa zaidi. Matajiri ni watu kidogo, pesa imetembea kwa famili moja, na ndio hiyo tu pesa yenu sasa mnanunuliwa nayo tena baada ya miaka 5. Mkishachagua wakora after miaka 5, shida zenu zitarudi pale pale. Wakali Kwanza mtabaki kwa shida, kila mtu atabaki kwa shida. Kwa hivyo mimi na ndugu yangu Mbogo tumekuja kukomboa wapwani. Siasa ya kusema Sonko si pwani, hiyo watashangaa. Viongozi wa madini wote pwani wananielewa na wanajua mahali nilizika mama yangu Kikoani. Haiwezi kuwa leo nataka kuja komboa watu wa Mombasa, mimi naitwa Mbara. Hatutakubali. Na mimi naomba ndugu zangu, nyinyi rafiki zangu, tumeishi pamoja vizuri. Hii wacha ikuwe friendly match. Tuwatie maji, tuwaangushe, mkuje tufanye kazi pamoja. Kwa sasa wacheni hiyo uadui ndogo ndogo. Tumefunga sote mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumepata thawabu. Nashangaa watu wamevaa kanzu wanaenda Idi Baraza kuaga mwezi wa Ramadhani na matusi. Ati party leader njoo wewe usimame. Ati huyu mtu ni wa pwani, mnatuletea kiroboto. Mimi si kiroboto. Mimi ndio Sonko wa masonko wote duniani. Msiniite kiroboto. Kwa hivyo bado tuko na safari mrefu, sitaki kuongea mingi mingi, tutaongea na raia huko. Asanteni sana.
Hiyo 500 kidogo gavana, hiyo 500 ambayo unasema imetolewa ilikuwa ni kwa sababu ya kuzua rabsha kwa mikutano yako?
Walifanya kitu tunaita diversionary tactics, kusema wanagawanya chakula, but watu walipopewa 500 500 walihire vijana wale ambao wangekuwa wakiwasaidia wakiwa uongozini. Hii 500 500 Wakichanganya na pesa ya county ingegeuza maisha hawa vijana. Walikodisha goons wakapea 500 500, baada ya hapo wakaambiwa, wajua tuko na intelligence. Hata nikiwa katiani nilisema kesho mtu amemsponsor aende kotini, mtu alienda ama kwenda. So wamesponsor watu kuleta rapsha ndani ya CBD jana. Maduka zilivunjwa, watu waliibiwa, na nadhani wale waliibiwa wako na uchungu na wananisikiza. Tutakaa chini na nyinyi tuangalie gharama zenu vile tutawasaidia wale walivunjiwa maduka jana. Asanteni.
Pengine niongeze, very importantly, amezungumza juu ya madawa ya kulevya, mihadarati, na tunajua kwamba swala hili limezua changamoto kubwa zaidi, sio tu pwani, lakini Kenya nzima. Lakini tunajua haswa entry point imekuwa ni Mombasa. Gavana huyu, ukiwa mbeba tikiti ya Wiper, nakushukuru kwa maono yako kwamba lazima vijana hawa wapatiwe rehabilitation, na ukiongeza corona juu ya mihadarati unapata mental health is a challenge. Kuna seneta anaitwa Sylvia Kasanga alipeleka mswada huu hadi kwa jumba la Senate, and we want now to tell you that mental health, watu wengine.